بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa ya lugha, durusu lugha al-arabiyya lighairi an-natiqina biha, tuko katika ad-darsu as-sabi', darsa ya saba. Anaelezea man hadhihi, na hii tumeisoma. Wa hadhihi ni ismu isharatin lilmufrad almuannath alqarib. Kwa hiyo ni inafahamika, ni ismu ishara inayoashiria kitu kimoja kilichopo karibu cha kike chenye akili na ambacho hakina akili, lilaqil wa ghair alaqil. Tulisoma kwa nyuma. Man hadhi, nani huyu? Hadhihi Amina, huyu ni Amina. Wa man tilka, nani yule kule? Sasa hapa hii ndo mpya. Tilka ni kama dhalika, lakini hii tilka ni ismu isharati lilmufradi almuannath, kisha ongezea albaid, kitu ambacho kiko mbali, unaashiria kwa tilka, kitu ambacho kiko mbali chenye, kitu ambacho kiko mbali chenye sifa ya kike unaashiria kwa tilka, na kitu ambacho kina sifa ya kiume unaashiria kwa dhalika. Ni sawasawa hivyo vitu, ima ni kitu hakina akili au ni kitu ambacho chenye akili. Akasema waman tilka, ni nani yule kule mbali? Akasema tilka Fatima, yule kule ni Fatima. Hadhihi tabibatun, huyu ni daktari. Wa tilka mumarridatun, na yule kule ni nani? Nesi, muuguzi. Mumarrida, muuguzi anaitwa mumarrida. Hadhihi tabiba, huyu ni daktari wa kike. Wa tilka mumarrida, na yule kule ni muuguzi. Hadhihi min alhindi, huyu anatoka India. Wa tilka min alyaban, na yule kule anatoka wapi? Yaban, Japan. Hadhihi tawilatun, huyu ni mrefu. Wa tilka qasiratun, na yule kule ni mfupi. Man hadha, nani huyu? Hadha Hamid, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na nani yule kule mbali? Dhalika Aliyun, yule kule ni Ali. Atilka dajajatun, hii ni hamza, tunaita hamzatul istifham, hamza ya kuulizia. Hii ni inafahamika, tumesoma kwa nyuma, ni maarufa. Kwa atilka dajajatun, je, yule kule ni kuku? Na jawabu lake linakuwa kwa harfu ya naam au la. Anasema la, hapana. Tilka battatun, yule ni bata. Ma tilka, nini ile kule mbali? Anasema tilka baydatun, ile kule mbali nini? Ni yai. Baydatu, yai. Kiarabu yai inaitwa baydatun. Imefahamika? Abyadu, kitu cheupe. Bidun, nyeupe. Bayda, nyeupe yenye sifa ya kike. Imefahamika? Ayamu bid ndio zinaitwa siku nyeupe, lakini ukisema baydatun ni yai, baydatun. Hadhihi sayaratu almudarrisi, hii ni gari ya mwalimu. Wa tilka sayaratu almudiri, na hii ni gari ya mwalimu mkuu. Hapa na pia tunarudi nyuma katika nini? Mudafun na mudhafu ilayhi. Imeeleweka? Hadhihi sayaratu almudarris, hii ni gari ya mwalimu. Asema asaatu Abbasin hadhihi, pia mudhafu na mudhafu ilayhi. Je, hii ni saa ya Abbasi? Asema la, hapana. Hadhihi saatu Hamid, hii ni saa ya Hamid. Mudhaf na mudhafu ilayhi, saatu mudhaf, Hamidi mudhaf ilayhi. Tilka saatu Abbas, ile ni saa ya Abbas. Dhalika dikun, yule ni jogoo. Wa tilka dajajatun, na yule kule ni kuku jike.
Jogoo na kuku jike. Tamarinu, mazoezi. Iqra, soma, waktube. Naam alhabibi.
هذه مدرسة وتلك جامعة.
Hadhihi madrasatu, hii ni madrasa. Wa tilka jamiatu, na kile kule ni chuo kikuu. Jamia kinaitwa chuo kikuu, kinaitwa jamia, university. Naam.
حمار.
Dhalika himarun wa tilka baqaratun, yule kule ni punda na yule kule mwingine ni nani? Ng'ombe. Ehe, naam.
تلك مدرسة.
Adhalika masjidun, je ule kule ni msikiti? La, hapana. Tilka, ule kule nini? Madrasatu. Naam.
جمل وتلك ناقة.
Hadha jamalun, huyu ni ngamia dume, ndio jamal, ngamia dume. Wa tilka naqatun, na ile kule ni ngamia jike, ndio naqa. Naam. Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Wa tilka talibatun, na yule kule mwanafunzi wa kike. Naam.
هذا كلب وذلك قط.
Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Dhalika qittun, na yule kule ni paka. Naam. Hadha baitul muadhdhin, hii ni nyumba ya muadhini. Wa tilka hadiqatu tajiri, na zile kule nini? Bustani za mfanya biashara. Kisha katika zoezi nambari 2 asema ashir, ashiria, ashir, ashiria ila alkalimati alatiyati, maneno yenye kufuata, bismi isharatin, kwa kutumia jina la kuashiria, lilbaidi, jina la kuashiria ambalo la mbali, ambalo ni lipi? Dhalika na tilka. Kwa utumia hapo, kwa zingatia kanuni. Dhalika ni ismu ishara ya kitu kimoja ambacho kiko mbali chenye sifa ya nini? Kiume, ima chenye akili au hakina akili. Tilka ni ismu ishara ambayo inaashiria kitu kimoja kilicho mbali chenye sifa ya kike ambacho kina akili na ambacho hakina akili. Kwa hiyo tumia kanuni. Naam. Tayib.
ذلك أمر.
Dhalika am la dhalika, ehe, barakallahu fikum. Tilka ummun, yule ni mama. Naam. Dhalika abun. Naam. Dhalika qalamun. Naam. Tilka mil'aqatun. Naam. Dhalika ainun. Lakini wanasema vitu ambavyo vina viwili viwili kama macho, mdomo hivyo, masikio, huwa wanatumia sifa ya kike. Kwa utasema tilka ainun. Naam. Dhalika hajarun. Naam. Na dhalika qamisun. Naam. Naam. Dhalika qidrun, kile kule ni chungu. Chungu hichi chungu unaita kama kisufuria cha kupikia mchuzi ambacho kinatengenezwa kwa udongo. Naam. Tilka nafidhatun, ile kule ni dirisha. Naam. Tilka baqaratun, yule kule ni ng'ombe. Naam.
ذلك مكتب.
Dhalika maktabun. Naam, ni deski au meza, ni draw. Naam. Tilka naqatun, yule kule ni ngamia jike. Naam. Dhalika muhandisun, kandarasi, engineer. Naam. Dhalika muadhinun, muadhini. Naam.
تلك ممرضة.
Tilka mumarridatun, nesi. Naam. Dhalika sarirun. Naam. Tilka hadiqatun, ile ni bustani. Naam. Tilka talibatun, yule kule mwanafunzi wa kike. Naam. Dhalika jamalun, yule kule ni ngamia dume. Ehe. Tilka battatun, yule kule ni bata. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Almumarridatu, nesi. Nesi mnaita muuguzi, akiwa mwanamume aitwa mumarrid, mwenye kuuguza mtu. Sawa. Na yule mgonjwa anaitwa nani? Maridun. Wakiwa wingi wanaitwa marda, wagonjwa.
Na ikiwa kile kitendo yenyewe inakuwa maridha, amegonjwa, ameumwa, fi'lu madin. Ama fi'lu mudari'un, fi'lu mudari'un inakuwa vipi? Yamradu, anaumwa. Sawa, tutaweza kuona kwamba inshallah. Alhadiqatu ni au bustanun, ni bustanun, ndio alhadiqa, bustani. Annaqatu ngamia, lakini jike. Albattatu bata, batta anaitwa huyo bata, huyu bata Kiswahili tunaita bata. Albaydatu yai. Anasema asmaul isharati lilqaribi, majina ya kuashiria lilqarib, ya karibu. Ni hadha Muhammadu, hii kwa ajili ya nani? Mwanaume au sifa, kitu chenye sifa ya kiume. Hadhihi Aminatu, hii kwa ajili ya sifa ya kitu chenye sifa ya kike. Asmaul isharati lilbaidi, majina ya kuashiria mbali. Dhalika Hamid, yule ni nani? Hamid. Hii ni kwa ajili ya nini? Ismu ishara ya kuashiria kitu cha mbali ambacho chenye sifa nini? Kiume, kiume tena chenye akili au ambacho hakina akili. Tilka Zainabu, yule ni Zainab. Hii ni ismu ishara ya kitu cha mbali chenye kuashiria kitu kimoja ambacho chenye akili au ambacho hakina akili. Kwa hapo amefanya kama talkhisi, ufupisho wa yote tuliyosoma, na tutafikia hapa insha Allah taala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.